Habari za wakati huu, karibu katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim, lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Maafisa watano wa wakimbizi wasimamishwa kazi baada ya sare za jeshi kuingia kwenye kambi. Kiwanda cha sukari cha Bagamoyo chatakiwa kusimama chenyewe ili ujenzi wake ukamilike kwa wakati. Na SADC yaitaka DRC irudie zoezi la kuhesabu kura za urais nchini humo ili kuepusha vurugu. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet pamoja na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta channel za UTV ndipo utatupata kwenye vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV Tanzania. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi amewasimamisha kazi baadhi ya maafisa wa idara ya huduma kwa wakimbizi baada ya hivi karibuni kukamatwa kwa marobota yenye sare 1947 za jeshi katika kambi mbili za wakimbizi mkoani Kigoma. Kukamatwa kwa sare hizo kulitangazwa Ijumaa na kaimu mkuu wa mkoa wa Kigoma, Samson Anga, baada ya kukamatwa kwa nguo hizo katika kambi za wakimbizi za Nduta wilaya ya Kibondo na Mtendeli wilaya ya Kakonko. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri Lugola amesema amechukua uamuzi huo kutokana na maafisa hao kutofuatilia kwa makini uingizwaji wa marobota hayo yaliokuwa na nguo za msaada kwa ajili ya wakimbizi.
Wa kwanza ambaye namsimamisha ni Harrison Mseke, ambaye huyu ndiye mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi. Wa pili ni Deusdedit Masusu. Huyu yeye ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya huduma kwa wakimbizi upande wa management ya makambi na makazi. Watatu ni ndugu Selemani Mzirai. Huyu yeye ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya huduma kwa wakimbizi akishughulikia usalama na operation. Wanne ni bwana Peter Bulugu ambaye yeye ndiye mkuu wa kambi la wakimbizi la Nduta lililoko wilaya ya Kibondo. Watano ni ndugu John Mwita ambaye yeye ni mkuu wa kambi la wakimbizi la Mtendeli lililoko wilaya ya Kakonko. Lakini kuna huyu bwana anaitwa Tony Laiza. Huyu Tony Laiza yeye ndiye mratibu wa wakimbizi kanda ya Kigoma. Sasa huyu namuelekeza katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi au uharifu uongozi ambao ndio yuko kwenye mamlaka yake ili aweze pia kuchukuliwa hatua.
Serikali imekishauri kiwanda cha sukari cha Bagamoyo kusimama chenyewe kwa kutotegemea mikopo ili ujenzi wake ukamilike kwa wakati na uwekezaji huo unufaishe nchi kwa kukabiliana na uhaba wa sukari uliopo sasa. Hayo yamebainishwa na mawaziri wa viwanda na kilimo walipotembelea eneo la mradi wa kiwanda hicho, kama anavyotueleza Estabela Malisa.
Ni katika eneo la mradi wa Bagamoyo, sukari ya Bagamoyo hapa mkoani Pwani, ambapo waziri wa viwanda pamoja na naibu waziri wa kilimo wamekuja hapa kujionea hali halisi ya uendelezaji wa mradi huu, ambapo ifikapo mwakani wanategemea basi ujenzi ule rasmi wa kiwanda hiki kuanza kujengwa hapa.
Ziara hiyo imezikutanisha wizara mbili kwa pamoja, Ambazo zimepongeza jitihada zinazofanywa kwenye mradi huo mkubwa.
Mmeweza sasa, badala ya nyinyi mngetegemea mpate mbegu kutoka Mkulazi, nyinyi sasa mmeanza kuwapa mbegu wakati wao walianza ku. Mradi huu utekelezwe ndani ya muda na ikiwezekana mwakani kiwanda kiwe kimekuwa installed. Hebu fanyeni review. Wakati mwingine mnaweza mkajikopa hata wenyewe kwenye miradi yenu mingine kwamba ili kupata uhakika wa utekelezaji wa mradi huu, mwambie Said Salim kwamba sisi tunaomba hii distribution na financing hii iliyowekwa hapa, hii ni riski kubwa kwa mradi.
Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba akaahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazoukumba mradi huo ili uwe na ufanisi.
Changamoto nyingi tumezisikia na sisi kama serikali tumezipokea, tutaenda kushughulika nazo zile upande wetu. Tunakuahidi kwamba tutakupa ushirikiano wa hali ya juu.
Awali mratibu wa mradi huo Hussein Sufiani aliweka bayana sababu za kuchelewa kuanza ujenzi wa kiwanda hicho.
Eneo hili hawa watu licha ya kuwa wamelipwa fidia, lakini hawajaondoka bado. Bado wapo katika eneo hili. Second part ya huu mradi ilikuwa ni kupata finance. Jambo hilo liko ongoing, lakini limekutana na challenge. Challenge ya mwanzo tulijaribu kuongea na local banks hapa, hatujapata benki ambayo watu wa mwisho ambao walionyesha interest ya kutusaidia ni CRDB.
Kukamilika kwa ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Bagamoyo kunatarajia kusaidia ongezeko la sukari nchini kwa tani 100,000 ambayo awali ilikuwa ikiagizwa kutoka nje ya nchi. Kiwanda cha sukari cha Bagamoyo pia kina mpango wa kuzalisha sukari nyeupe. Esther Malisa, Azam News, Pwani.
Wakulima wa alizeti mkoani Singida wameanza kugawiwa mbegu bora za zao hilo ambazo ni tani 6 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 210, lengo likiwa ni kuongeza uzalishaji ili kukidhi mahitaji ya viwanda 144 vya kusindika alizeti ambavyo vimekuwa vikilazimika kufanya kazi chini ya miezi 6 kwa kukosa malighafi. Akizindua zoezi hilo katika kijiji cha Mtinko, halmashauri ya Singida, mkuu wa mkoa huo Dr. Rehema Nchimbi amesema matarajio yao ni kuona viwanda vya kusindika alizeti vinafanya kazi kwa mwaka mzima na kutoa ajira kwa wananchi. Emmanuel Amasi ana taarifa zaidi.
Kilimo cha alizeti katika mkoa wa Singida kimepata msukumo mpya baada ya wakulima wa zao hilo kuanza kupatiwa mbegu bora ya alizeti aina Hassan 33 ambayo inatajwa kuwa na mavuno mengi ikilinganishwa na mbegu nyingine.
Nitatumia kanuni za kilimo. Kwenye ekari moja nategemea kupata gunia kuanzia 18, kama kima cha chini naweza kupata gunia 15.
Kwa hiyo tutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye kipato, tunaweza tukasomesha watoto wetu na wakawa katika hali yenye ufanisi.
Je, tani 6 za mbegu bora ya alizeti zilizotolewa kwa wakulima zinatosha?
Tukaona tutangulize kwanza hizi tani 6 ambazo kilo 6,000 wakulima waanze angalau kupanda ili kuwahi huu msimu.
Akizindua zoezi la utoaji wa mbegu bora za alizeti aina ya Hassan 33 katika kijiji cha Mtinko, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ametoa onyo kwa maafisa ugani ambao hatatekeleza wajibu wao ipasavyo katika kusaidia wakulima kulima kilimo cha kisasa.
Afisa kilimo wote kuanzia leo ofisi zao ni kwenye mashamba ya wakulima. Mkulima lazima aoneshwe kwamba mbegu zile atapanda ngapi na atapanda katika umbali gani.
Mkoa wa Singida kwa sasa umeanza kugawa mbegu bora za alizeti. Lengo hasa ni kuhakikisha uzalishaji wa alizeti unaongezeka ili kukidhi viwanda ambavyo vipo mkoani humu ambavyo uzalishaji wake umekuwa ni wa miezi michache kutokana na kukosa malighafi. Kutoka hapa Mtinko mkoani Singida, Emmanuel Amasi, Azam News.
Muungano wa maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC umeitaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuhesabu upya kura za urais ambazo zimelalamikiwa na mgombea Martin Fayulu baada ya tume ya uchaguzi nchini humo CENI kumtangaza Felix Tshisekedi kuwa rais mteule katika matokeo ya awali. Raymond Nyamwihula anatueleza zaidi.
Taarifa iliyotolewa Jumapili hii na SADC imesema ni vyema DRC ikarudia zoezi la kuhesabu kura ili kuondoa malalamiko ya upande unaolalamika, hususan kambi ya Fayulu.
Imesema kwa kufanya hivyo itazifanya pande zote kuwa tulivu, hali ambayo itaimarisha amani nchini humo, huku ikiwataka wanasiasa wa DRC kuhimiza utulivu kwa wafuasi wao katika kipindi hiki. SADC imeenda mbali zaidi kwa kupendekeza iundwe serikali ya umoja wa kitaifa kwa kuvijumuisha vyama vya wanasiasa Joseph Kabila, Martin Fayulu na Felix Tshisekedi. Mjini Kinshasa, wafuasi wa Felix Tshisekedi wameendelea kushangilia ushindi wa mgombea wao aliyetangazwa na CENI hivi karibuni baada ya uchaguzi wa Disemba 30 mwaka jana. Furaha hii ni baada ya kiongozi wa CENI Corneille Nangaa kumtangaza Tshisekedi kushinda kwa asilimia 38.57. Mgombea Fayulu na wafuasi wake wao hawakubaliana na matokeo yaliyotangazwa na tume huru ya uchaguzi nchini humo, wakidai kura zao zimeibwa. Tayari Jumamosi hii Fayulu amekwenda kwenye mahakama ya kikatiba nchini humo kupinga ushindi wa Felix Tshisekedi. Mara kadhaa Fayulu amesikika akisema Tshisekedi na rais anayeondoka madarakani Joseph Kabila wamefanya njama na kuhujumu uchaguzi huo, jambo ambalo wenyewe wanalikana. Kwa mara ya kwanza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajiwa kushuhudia ubadilishanaji wa madaraka kwa njia ya amani tangu ipate uhuru mwaka 1960 kutoka kwa mkoloni Mbelgiji.
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika halmashauri ya manispaa ya Tabora wameonekana wakigombania maeneo ya kufanyia shughuli zao katika mtaa wa Salmini ambapo wameruhusiwa kufanya biashara kwenye barabara. Hali hiyo inatokana na wafanyabiashara hao kujitokeza kwa wingi katika eneo hilo kama alivyoshuhudia Juma Kapipi.
Hii ndiyo hali halisi inayoendelea kujitokeza barabara Salmini maarufu mtaa wa Toronto. Ikiwa ni wiki ya pili sasa tangu kufunguliwa kwa gulio hili, idadi ya wamachinga imeendelea kuongezeka na hata kufikia hatua ya kugombania maeneo ya kufanyia biashara. Halmashauri ya Manispaa Tabora ilichukua uamuzi wa kuanzisha gulio hili ili kuwapa fursa wamachinga kuendesha biashara zao ndogo ndogo wakitozwa ushuru wa shilingi 300 kila siku. Lakini sasa ongezeko hili linafanya halmashauri ifikirie kuongeza maeneo mengine.
Sababu sisi tutafanya tathmini kuona kwamba iko namna gani. Inawezekana pengine utakuwa utoshelezi wateja ni wengi wanataka huduma hizi, wajasiriamali ni wengi, basi tutaangalia.
Baadhi ya wamachinga wameshauri gulio hili lisiishie kufanyika Jumamosi na Jumapili, bali liwe ni kwa siku zote, licha ya kwamba barabara zinalazimika kufungwa kuanzia majira saa 12 asubuhi hadi saa 1 usiku.
Basi mkoa wa kiserikali una uwezo wa kufanya jambo kubwa kupitia ushuru wetu mdogo mdogo. Kwa hili mimi hakuna budi kuipongeza serikali, hasa Mheshimiwa Rais, mkuu wetu wa mkoa na mkurugenzi wa manispaa.
Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Naam, tunaendelea. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amewatoa hofu wakazi wa kijiji cha Lepuro wilayani Ngorongoro ambao wamehoji hatima ya fidia za maeneo yao ambapo kuna ujenzi wa hospitali ya kwanza ya wilaya huku serikali ikitoa shilingi bilioni 500 kwa ajili ya kufanikisha mradi huo. Ramadhani Mvungi anakuja na taarifa zaidi.
Eneo lenye ukubwa wa takriban hekari 100 limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ngorongoro. Inaarifiwa kwamba mpango wa awali ulikuwa ni hospitali hiyo ijengwe kwenye eneo la Sakala katika tarafa ya Loliondo, lakini ushauri wa wataalamu wa Wizara ya Afya ukaelekeza hospitali ijengwe Lepulo.
Nashukuru mkuu wa mkoa amefika, ndio baba yetu. Tunaomba sisi tunakuwa maskini, tukinyanyaswa hii ardhi sisi tunakufa.
Baada ya hapo wakafuta wakaleta ndani ya mashamba ya watu.
Baada ya kusikiliza hoja za wananchi hao, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo aliyefika eneo hilo kwa ajili ya kushiriki hatua za awali za ujenzi wa hospitali akawatoa hofu wakazi hawa kwamba atahakikisha malipo ya fidia zao yanazingatiwa.
Tutawatafutia ardhi kwenye maeneo ya serikali yao ya vijiji, ila kama kuna gharama zote za kulima, kama kuna nguvu zote zimetumika, wataalamu watafanya tathmini kwa mujibu wa sheria na taratibu, ili tuweze kuangalia maslahi ya wananchi, lakini pia tuweze kuleta na hospitali.
Kuanza kwa mradi wa hospitali ya wilaya kwenye eneo la Loliondo wilayani Ngorongoro kunatajwa kama sehemu ya mafanikio makubwa kwenye mkakati wa kufikisha huduma za kijamii kwenye maeneo ya pembezoni mwa nchi.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.
Polisi nchini Sudan hii leo wametumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji mjini Khartoum wanaopinga serikali ya Rais Omar al-Bashir. Waandamanaji hao waliosikika wakiimba kuwa suala la mapinduzi ni maamuzi ya wananchi, walikumbana na polisi wakiwa kwenye mitaa ya wilaya ya Bahari. Maandamano yameendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini humo baada ya kuibuka Disemba 19 mwaka jana, yakichochewa na ongezeko la bei ya mkate kabla hayajabadilika mwelekeo na kuwa ni maandamano dhidi ya serikali. Mamlaka nchini Sudani zinasema mpaka sasa maandamano hayo yamesababisha vifo vya watu 24, ingawa watetezi wa haki za binadamu wanapingana na taarifa hiyo wakisema waliofariki dunia ni watu 40 wakiwemo watoto na wahudumu wa afya. Mara kadhaa waandamanaji hao wanaoipinga serikali ya Sudani wamekuwa wakisikika wakisema wanataka amani na uhuru. Hivi karibuni alishuhudiwa maandamano mengine yanayomuunga mkono rais wa Sudan Omar al-Bashir na kuwadhihaki wanaopinga kiongozi huyo. Kamishna mkuu wa bima nchini Dr. Baghayo Saqware amesema asilimia 20 mpaka 28 ya magari mkoani Mtwara hayana bima halali, huku kampuni nyingi za uuzaji wa bima hizo zikikiuka utaratibu wa serikali wa uuzaji wa stika. Kutokana na hilo, ametoa siku 7 kwa kampuni za uuzaji bima mkoani Mtwara kuingiza stika zao zilizouzwa kwenye mfumo wa serikali kama ambavyo anatueleza Mohamed Mwaya.
Endelea hivi tutawafutia leseni ya kuuza bima za magari, muuze bima zingine za magari, mmeshindwa.
Baghayo Saqware ni kamishna mkuu wa bima za magari nchini. Anasema makampuni mengi yaliyopewa dhamana ya kuuza bima hizo yamekuwa na changamoto ya kukiuka sheria na taratibu za serikali TLMS, huku wananchi watumiaji wakipata tabu ya kukamatwa ili hali tayari wameshalipia.
Makampuni ya bima yametoa bima kwa wananchi, lakini hayakuweka kwenye system ya serikali. Huko ni kukiuka sheria ya bima na maagizo ya kamishna wa bima. Kwa hiyo wale tunatoa rai na tunawapa siku 7 tu wahakikishe kwamba wameingiza stika zao zote kwa magari waliokwisha yauza kwenye mfumo wa TIRAMIS, mfumo wa serikali, mfumo halali, ili wananchi wasipate kusumbuliwa barabarani.
Fadhili Shaibu ni mmoja wa wamiliki wa vyombo vya moto mkoani hapa. Anasema kumekuwa na utaratibu mbovu unaofanywa na makampuni hayo ambao hujikuta ulipishwa mara mbili kwa kutoingiza stika zao kwenye mfumo wa serikali.
Kwa sababu kama unavyojua, umeona bima ni muhimu. Sasa kama mtu unajua una bima afu kumbe hajaingizwa kwenye system ni so bad, kitu kibaya.
Mpaka sasa zoezi hilo la ukaguaji wa magari mkoani Mtwara limefanikiwa kukagua magari 600 ambapo asilimia 20 hadi 28 yamebainika magari haya na bima halali yanayosomeka katika mfumo wa serikali. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Naibu Waziri wa Maji Juma Aweso amemwagiza mhandisi wa maji wa halmashauri ya wilaya Kyerwa kwa kushirikiana na mhandisi wa maji wa mkoa wa Kagera kuvunja mkataba na mkandarasi wa kampuni ya GIIN Limited anayejenga mradi wa maji wa Kaisho Isingiro kwa gharama ya shilingi milioni 649 akidaiwa kushindwa kukamilishwa kwa wakati. Ametoa maagizo hayo baada ya baadhi ya viongozi wa halmashauri hiyo kusema hawaridhishwi na utendaji kazi wa mkandarasi huyo ambaye alitakiwa kukamilisha mradi mwaka juzi. Kutokana na malalamiko hayo, naibu waziri wa maji Juma Aweso ameagiza mradi huo wapewe mamlaka ya maji safi na maji taka Bukoba BUWASA ili ukamilishe na uwanufaishe wananchi.
Kuna fedha alafu hakuna kazi inafanyaje? Kuna mradi wa Isingiro. Tumesema mkandarasi ambao anaotekeleza mradi wa Isingiro aondolewe mara moja. Lakini pia ukasema mheshimiwa mbunge kwamba hapa una changamoto kabisa ya watumishi. Tumekubaliana tuangalie namna ya kuongeza watumishi. Wakati ule mradi ule usikwame, wananchi wa Isingiro wapate maji. Nilikuwa naomba mradi ule wakabidhiwe watu wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Bukoba, kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Nadhani mmeona kwa muda mfupi mradi umefanyaje, umekamilika. Musimamie ili kuhakikisha mradi huu watu wapate maji Isingiro haraka na kwa mapema. Sisi kama wizara hatutokuwa kikwazo kuwapa nguvu.
Ni Juma Aweso, naibu waziri wa maji. Na sasa tunajiunga na Jamal Hashim kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa.
Habari za usiku huu, karibu katika utabiri wa hali hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Huko visiwani Unguja tunaambiwa kwamba tayari hivi sasa sherehe na shamra shamra kwa wachezaji wa Azam FC na wale wa mashabiki wake wakiwa wanaendelea kusaga rumba, huku hali katika maeneo hayo pakiwa na hali ya ukavu kabisa na hapatakuwa na mvua wala ngurumo za radi, kwa hiyo sherehe zitaweza kwenda mpaka asubuhi. Lakini visiwa vya Pemba hapa Tanga pamoja na jiji la Dar es Salaam, hali kadhalika tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu hadi hapa mji kasoro bahari Morogoro. Ukanda huu wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika mji wa Mwanza, Shinyanga pamoja na Tabora, isipokuwa Bukoba pamoja na Musoma tunatarajia kuwa na ngurumo za radi tu. Kigoma pamoja na Tabora, hali kadhalika Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Hali hii vile vile tukiitarajia maeneo ya nyanda za juu kusini mashariki, kusini magharibi mwa nchi yetu na hali kadhalika pwani ya kusini. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki katika mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mengine tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, hali kadhalika mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Wakati ukanda wa ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya hadi hapa katika mji wa Mwanza na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu sasa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Na sasa katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma na hali kadhalika mji kasoro bahari Morogoro, maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, isipokuwa mji wa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya na pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Na sasa tumalize pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara. Maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Ni vyema basi wakulima wakaangalia kwa namna gani wanaweza kutumia mvua hizi ambazo zimekuwa ni neema kuzalisha mazao yanaendana na hali hii. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, nikurejeshe kwa Kerema Salmu. Kwa siku ya leo tumependeza vizuri sana na suti zetu zimefanana. Hadi kesho tena. Asante.
Namna taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa kutoka kwake Jamal Hashim ndio inatukamilishia habari wikendi kwa leo, lakini kabla hatujakuacha tupate muhtasari wa habari. Maafisa watano wa wakimbizi wasimamishwa kazi baada ya sare za jeshi kuingia kwenye kambi. Kiwanda cha sukari cha Bagamoyo chatakiwa kusimama chenyewe ili ujenzi wake ukamilike kwa wakati. Na SADC yaitaka DRC irudie zoezi la kuhesabu kura za urais nchini humo ili kuepusha vurugu. Naam, unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vya alasiri, adhuhuri na Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta channel ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store na au App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV Tanzania. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikendi, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni na usiku mwema.